Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari, wameweza bwana kumshambulia kweli kweli mume wa Shilole baada ya mume wa Shilole kuonekana anateseka.
Yep. Okay.
Mimi silikwambia huyu jamaa anateseka
Kwa nini?
ndoa yake.
Hamna ateseki. Kwa
Sio Team Zari wanasema jamaa anateseka.
sema hiyo nani anateseka kwa sababu hiyo siku mwanadada ilikuwa ni event ya Alikiba ile ya nini listening party.
Yeah. Yeah.
Alikuwa amevaa viatu ambavyo vilikuwa ni vikubwa, ile high heels zile. Sasa kule kutembea hajavizoea. Ndio maana alipopewa mic kuongea na pale na Mwijaku. Sasa hivi jamani, madada wako mnawezaje kuvaa hivi viatu? Mbona mimi vimenishinda? Pale ilifikia tu akavivua viatu akaviweka pembeni. Sasa mwanamke huyu mwanaume alikuwa na kazi ya kumlinda asianguke. Yaani kazi yake mwanaume alikuwa ni kidogo tu akitaka anamshika. Yaani ilikuwa ni kazi yake, anatembea karibu kama bodyguard. Mke wake lazima mlinde. Sasa akianguka pale akapata majeraha, akiumia, maana yake tena wewe unaweza tena kuuguza, inakuwa sio poa. Kwa yeye ni kazi kuhakikisha mke wangu anakuwa salama. Umekabidhiwa na familia yake, utamlinda.
Mimi nasemaje? Huyo ana tabu kwa sababu anaonekana gani jamaa mpole sana.
Sasa upole si kawaida. Kwani upole ndo kwamba unataka onekane ni jamaa fulani hivi limekaa nunda nini? Mshikaji ni mpole by the way, ni muonekano wake.
Kawaida.
Kwa hiyo hawezi akawa kwamba eti kigezo cha kuwa muonekano wake wa kuwa upole ndio ikawa ndio kigezo cha kwamba anateseka. Yeye huyu ateseki. Wapo wanaoteseka ndugu yangu. Huyu ana enjoy maisha kabisa. Sema tu ile ni kama vile ana mzigo. Yaani watu wanakuwa na kama vile amebebeshwa mzigo sana. Na yani hana sauti. Yani watu kwamba hana sauti kwa Shilole. Ndio wanakuwa na tafasiri hivyo.
Ndio mateso sasa ambayo mimi naongelea.
Wanahisi hivyo, lakini wewe ana sauti pia, huwezi jua ndugu yangu. Unakuta kana mpaka anampiga hata makofi. Kwa hiyo watu wengi wanahisi kwamba huyu hana sauti. Ndio maana kipindi kile katumu kafuata nyama, mke wake yuko busy, video wameiona, huyo si ni Romi, yuko buchani, wakamchukua video wakaanza kusambaza kwamba ona ametumwa nyama buchani. Kawaida mke wake kaamka asubuhi, mume wangu utanifuatia nyama, mimi naamkia asubuhi kwenda,
Hivi unajua Uchebe yeye, yani ukorofi wake ulianza kuonekana toka tu amefunga ndoa. Siku ile sijui ya kufunga ndoa, alipomaliza ndoa kesho yake Shilole akapigwa.
akawa anaonekana yuko nunu. Alipigwa kesho yake. Kesho yake yani amefunga leo ndo kesho anapigwa. Ndio alisema hivyo.
Si ndio ilisikikaga hako ka ugomvi ugomvi yako, sijui alienda kulala sijui kwa nani nani, akakutwa kule jamaa akampiga
Siku asa na yeye asa wale mwananyoko. Yaani leo umefunga ndoa, kesho umeenda hiyo siku unaenda kulala kwa
kale ka pati pati kale, Shilole akapoteana mle, ikasemekana sijui alienda kwa majini yake.
sasa naye huyo naye mwanamke sana alikuwa kama hayuko vizuri. Sasa kweli umefunga ndoa leo au ndio ile
Ndoa siaga ni uthibitisho, lakini kunakuwa na mapenzi nyuma huko ameshazoeana.
au ndio ile alilala na bibi harusi siku moja kabla harusi, bado una shughuli ya harusi. Nini wimbo wa Mwana FA eh? Alilala na bibi harusi siku moja kabla harusi, bado mna shughuli tena nioe. Mwana FA utawalini. Sasa ndio huyo aliyomkuta sasa. Kwa hiyo unaenda kulala na mwanaume mwingine kweli au siku ya ndoa baada ya shughuli.
Ilizukaga hivyo sasa, sijui ilikuwaga ni uongo, sijui maneno ya watu, unajua tena. Yaani shiko nataka ni kusema kwamba mwanzo wa ubabe wa Uchebe ilikuwa inatoka zamani sana.
Okay.
Lakini huyu yeye anaonekana ni mpole mwanzo mwisho. Kwa hiyo huko mbele zikija kuzuka stori za kwamba bwana huyu jamaa anapigwaga, watu wanaanza kusema ndio maana alikuwa mpole kuanzia mwa.
Hayuko poa sana. Alafu hivi huwa watu kama wapole kama hivi, unajua ni wale watu ambao mwisho wa siku wakija kuachana mwanamke anaanza kusema da, alikuwa ni mpole, alikuwa ni nini. Sema tu mimi akili yangu mimi hapana. Yaani hawa ndio mtu amekuja wanaanza kujifunza, sema da, ningejua tu nisingemwacha baada ya kuachana. Watu sio watu tupo ingawa tunaishi hivyo. Wengi tushaga tunakaga tu kimya kimya tu nini, mwisho wa siku mwanamke wako akija kuzingua unafanya maamuzi mazito na pita zako, sema da, utakuwa unasikia tu kwa majirani anakusifia, ulikuwa ni mpole, ulikuwa humjawahi kumpiga, lakini ndio hivyo kiburi chake. Sema ya kawaida, wajifunze.
Wakwambia najifunza.
Ajifunze, maisha yabadilika sana.
Huyu hapa Zari Nation akaja akasema kwamba ila huyu kaka mpaka namuoneaga huruma.
Anateseka. Hana raha ya maisha, hana raha ya ndoa, hana maamuzi. Unajua sometimes kitu ambacho aga naogopa sana mimi, japo aga naongea hata kama utani kwamba nahitaji mwanamke ambaye ana pesa zake. Issue mwanamke kuzidi uchumi, huwezi kuwa na mamlaka. Unakuwa una confidence, yani huna yale mamlaka, unajua zile. Bora mwanaume uwe na pesa nyingi umzidi mwanamke wako, lakini mwanamke akuzidi uchumi, alafu yeah.
Kwa sababu sisi tunajuaga jinsi ya kujicontrol.
Yaani mwanamke akuzidi kila kitu, auishi kwenye nyumba yake. Just imagine unaishi kwenye nyumba yake kama Shilole.
Yaani Shilole alisema na yule jamaa alisema ana nyumba yake kwaga wanaishi pote pote.
Kwa hiyo wanabadilisha badilisha leo kuna nenda.
Yeah.
Lakini sasa hiyo pote pote inatakiwa uwe kwa Shilole.
Lakini mara nyingi yuko pale.
Itakuwa unasema kwamba mimi nimekuoa na jukumu la mwanaume ni kufanya hiki na hiki na hiki. Sometimes mpaka unabadilisha hata system ya maisha kwamba mimi nimekuoa, ukiwa na pesa sasa hapa.
Sitaki tena upike mgahawa.
Sitaki upike. Kwa hiyo kama ni kuajiri au uweke mfanyakazi au yani anaweza akaajiri ya kwamba mashishishi nini asiwepo.
Na kuna mengine anasema funga. Kufuta historia.
Funga kila kitu.
Tuanze maisha upya.
Tuanze upya. Yote inawezekana ukiwa na pesa, lakini kama una pesa mwanamke yeye anategemea mle kila kitu wewe una, yani wewe sometimes labda mchongo imekosekana, mashughuli hayapo.
Unajua unaweza ukioa mwanamke ambaye ana tu biashara, ndio wale wa kurudi hata saa 8 wewe unafika unamfungulia mlango.
Kawaida, kawaida kabisa. Kwa mfano kama hiyo masuala ya lishe, chakula, lazima atakuwa anakuja late, atakuwa anakuja muda amechelewa. Kwa akija wewe wakuta umelala, umetoka mishe zako, labda umefika mwambia mimi leo sitokuja kula huko, sitokuja kula hapo kwenye mgahawa wako. Kwa hiyo mimi nitakula huko afu nitapitia nyumbani, utanikuta nyumbani. Anakuja saa 6, saa 7, haushua kama ametoka kazini. Je, kama alipita somewhere nini? Unajua lazima hivi vitu unakuwa unafikiria mara mbili mbili, lakini ndio hivyo. Kama ukiwa na pesa lazima uweze kusimamisha kwamba mtafute mtu ambaye atakuwa anasimamia ile hoteli. We kazi yako ni kukagua mahesabu kila baada ya mwezi kwamba tunatumia hiki, umetumia hiki na hiki, hela iliyoingia ni hii, faida ni hapo, wafanyakazi nimewalipa hiki, faida yake ipo hivi hivyo. Yani kazi yako unakuwa unafanya kila baada ya mwezi, hiyo kazi iache ukiwa na pesa. Lakini kama una pesa, mwanamke anakuwa na sauti. Anakuwa na sauti.
Huyu mwingine anasema kwamba yani hii clip bora asinge posti, dhambi sana ise.
Kwamba ni dhambi. Sasa ni dhambi kiaje?
Sasa kwamba dhambi mno, yani da pesa hizi tutachomwa moto mkubwa sana.
Kwa amemuonea huruma maskini wa Mungu, kijana wa watu.
Sasa kwamba huyu atafika mbinguni anatambaa.
Pole kwako Romi.
Sasa kwamba hapo ni viatu vilitaka kumwangusha Shishi ndo akamdaka.
Mbingu hii.
Kwa sasa kwamba wataachana na utakuja kuniambia. Kuna kipindi mume ataachwa nyumbani peke yake. Giza likiingia anamuona mama Instagram ana bang na magari makubwa kwenye stage, kwamba ana bang na magari makubwa kwenye stage. Hapo ndio mume vibe zinamwijia akatafute saizi yake. Kama ndoo huyo, kwamba kama ndoo huyo mama ni lita 20.
Ndo. Okay.
Kama ni ndoo huyo mama ni lita 20, baba ni lita 10.
Kwa wamezidiana kabisa.
Umeelewa?
Kwamba ipo siku watakuja kuachana.
Watakuja kuachana. Kuna kipindi mume ataachwa nyumbani peke yake, giza likiingia anamuona mama Instagram ana bang na magari makubwa kwenye stage.
Hapo ndio itakuwa mwanzo wakasema kama kama ni ndoa bana, wangapi shagaachana. Leo narivua pendo nililopenda zamani. Unaamua kujivua kabisa gamba, unapita zako.